Kama ni wetu basi tutakaa upande wake wa kuume na tutamshika kichwa kwa mkono wa kulia na mdomo utasogea sikioni. Lakini kama si wetu tutakaa tu upande wake wa kulia, lakini pia hatutomshika kichwa chake. Lakini kwa mwanaume ni mustahabu. Kwa mwanamume ni mustahabu. Nafikiri mmewaona maukti hawa walivyovaa kwenye stara. Ukikaa kwenye ruqya ya sheria itakiwe ukae utafikiri unakwenda kusali. Si unajua mwanamke akionekana visigino vyake sala inaingia matatani. Itakiwa ajistiri kweli kweli. Basi pia hapa vile vile, kwa sababu maanti nyie mtatiania, mimi na nyinyi tunamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna viumbe ndani ya mwili viondoke, lakini pia kama kuna hasadi na kijicho viondoke, lakini pia kama mna uchawi mwilini uondoke, lakini pia kama ni kutafuta baraka tu za Qur'anil Karim, basi vile vile nanyi vile vile mpate kuondoka. Barakallahu fikum. Tunaanza kutiania vile ninavyosema na mgonjwa uliokuwepo hapo, na wewe sema hivyo hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mola wangu karimu, ninaelekea kwako, ninakuomba kama ulivyoniamrisha, na kuomba unijibu kama ulivyoniahidi. Hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako ya Rabbi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarhamu almujrim. Ikiwa wanakubaliwa maombi mawali peke yao, waja wema peke yao, mimi niloteleza madhambi na ubinadamu mwingi, Mola wangu mimi ni nani ya Allah? Usiache kunijibu kwa sababu umenikasirikia. Hakika rehema zako zimeshinda hasira zako. Usiache kunijibu nitakavyoombewa hapa kwa sababu nimetenda dhambi. Msamaha wako ni mkubwa na ni mpana kuliko dhambi nilizozitenda. Mashakili yaliyokuwepo katika mwili wangu, mwaka wa 10 sasa natembea na vizuka, natembea na majini mahaba, natembea na ummi subiani, natembea na cheketu ya Allah. Kama hao wadudu wamenipata ya Rabbi, kwa sababu nilikuasi, basi nakuomba unisamehe ya Allah. Nisamehe msamaha unaotoka kwako, na natubu kwako, nitajitahidi nisirejee tena makosa hayo. Naomba kupitia makosa hayo na kupitia kisomo hichi atakachokisoma leo Sheikh Uthman, na kuomba ya Rabbi miidam ni Qur'an, uniondoshee limbikizo la mitihani kama hii. Pengine hii ndio imenisababisha siolewi, au kama nimeolewa sidumu ndani ya ndoa, au kama si hivi wanangu hufa, mimba zangu huharibika, riziki imekuwa tabu ya Karim ya Allah. Na kuomba ya Rabbi, Qur'ani ni shifa, na wewe umetangaza hilo, na kuomba Qur'ani hii niponyeshe. Qur'ani hii inayosomwa leo ni ile ile iliyoshuka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na sisi tumeambiwa, tumeachiwa urithi wetu ni Qur'an. Niokoe kupitia maneno yako ya Allah. Nimekata tamaa, nimekuwa mnyonge kabisa, kila kukicha wengine wanakushirikisha, mimi nikasema moto wako ni mkali. Kupitia kitabu cha Allah nitapoa ya Allah. Angalau ikisomwa bismillahi tu ina miujiza mikubwa, nitapoa ya Allah. Naomba uwafukuze wadudu waliokuwepo mwilini mwangu, naomba ufukuze hasadi zilizokuwepo mwilini mwangu ya Rabbi. Tunakuomba kila mgonjwa atakayekaa, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, mwondoshee vijicho na hasadi, mbarikie, mfungulie kheri ya Rabbi. Watu wanaonekana wakienda kuomba kazi kama wameenda kutukana sababu ya hasadi zilizowapata, lakini Qur'ani ni shifa, nasi tumeamini hivyo ya Allah. Ya Rabbi, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja sasa hivi ya Allah. Hatumuombi Ibilisi, kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba we Mola wanyonge na wadhaifu ya Allah. Wapi tutakimbilia zaidi ya kwako wewe ya Karima? Wapi ya Rabbi, yuko wapi Mola zaidi yako wewe? Tunaamini unapenda kuombwa na tunaamini utatujibu.
Mashetani wanaotusumbua ya Rabbi, hawakuoni wewe unawaona. Hawamiliki hata jambo lako moja, wewe unamiliki mambo yao yote. Tufutie uovu wote waliotudanganya nao ya Rabbi, wakamate ya Rabbi. Tunachokuomba majini hawa, kama ni wakuongoka waongoe, lakini kama si wakuongoka, tunakuomba leo waoneshe kwamba sisi ni waja wako, tumekuelekea wewe, na wewe umesema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwako wewe wategemee waumini, haqqa tawakkali, wategemee sawa sawa. Na mtume wetu anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, tukuombe tukiwa tunathibitisha hakika utatujibu na hujawahi kuacha kujibu dua. Ya Rabbi, wewe unapenda kuombwa. Aya nyingi, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ya Rabbi, hizi zote ni ishara unapenda kuombwa na utatuitikia, na leo tunakuomba kupitia Qur'ani hii. Ya Rabbi, wewe una askari wengi, walillahi junudu samawati wal ardh. Radi ni askari wako, upepo ni askari wako, moto ni askari wako, malaika ni askari wako, na hakuna anayejua askari wako isipokuwa wewe mwenyewe. Una uwezo wa kufanya chochote. Tunaweza tukasoma Suratul Fatiha tu, jini akifanya mchezo ukamsaga saga ukapoteza maisha yake. Tunawahurumia mashaitani ya Rabbi, tunawasikitikia. Hatuna mpango kuwaua leo majini, lakini wakiwa wakaidi ya Rabbi, wakiwa wafidhuli ya Rabbi, tunakuomba umalizane nao. Amin, amin ya Rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Nasoma aya za kubatilisha uchawi. Kama upo tumboni shika tumbo, kama ni mgongo kamata mgongo, kama ni kifua kamata kifua.
Wa auhaina
إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Aya za kumfukuza jini sasa, na kama hajaondoka tutamwadhibu muda si mrefu sana. Haya aya za kumruhusu jini aondoke kwa haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haya, kwa kuchunga muda tunamsomea aya hizi jini mwenye dharau, jini ambaye mpaka sasa hivi bado anasubiri. Lakini pia tutamwadhibu yule ambaye amefungwa na ameshindwa kutoka. Mwache ahangaikie humo humo, hatuna wakati wa kumfungua, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amuulie humo humo na sihiri yake ipondeke humo humo, mgonjwa atapike au akienda toilet atajisaidia. Kwa hiyo kama una jabbar, una makata, una kimbunga, kwa aya hizi za makri na nzito, shika kichwa chako, kamata kichwa chako, au kamata moyo wako, au kidole chako hiki cha mwisho kifinye namna kama hivi. Jini atapiga kelele sana, na kama mgonjwa yuko hoi, mnaoshuhudia makta hii, mkamateni kidole hiki cha mwisho kabisa, na kama amezimia, chukweni peni mtoboeni hapa katika kidole chake, halafu ongezeni sauti ya luninga yenu, ongezeni sauti ya redio au mvalisheni headphone. Hivi sasa tunataka kumpelekea aya nzito nzito, aya ambazo zingeteremshwa katika milima ingetetemeka na pengine ingesagika. Kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haya, tunaanza kuzisoma aya hizi kama aya 7 kwa kila jini ambaye alithubutu kusema sitoki, au Qur'ani ilisomwa akacheka, au mpaka tumesoma hakufungua sihiri yake. Tunasoma wahyi mzito alioshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makra wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'aqibat makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in.
Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibat makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla alayha thumma yusirru mustakbira. Yasma'u ayati llahi tutla thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-maut, al-maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wa atuni muslimin. Wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru as-samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru as-samawati wal ard. U'idhuki bi kalimati llahi thamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Tunamaliza aya za shifa. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akupe shifa, akuponyeshe, na kama bado shetani unajinyosha nyosha, rejea, kwa sababu tutatafutana kwa mara nyingine. Maukhti nyie nendeni mkapumzike. Hawa maukhti hawa Qur'ani haikataliwi na hakuna ziada mbovu, na hawa si wagonjwa. Wangekuwa wagonjwa bila shaka kwa kisomo hiki wangepandisha na wangebadilika, lakini ni katika sisi hawa. Kwa hiyo wamepata nao baraka ya Qur'ani, ili Mwenyezi Mungu awafungue fungue vifundo. Ni muhimu sana Mara kwa mara watu kusomeana maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua tumekuacha mwingine katika hali mbaya, lakini mwingine ndo kapona moja kwa moja. Tunachokuambia sisi tuombee dua. Na wewe ambaye bado bado mashaka haya yanakusumbua, basi njoo. Njoo popote ulipo tukufanyie visomo. Na kama huwezi kuja, basi upate pisi 10. Upate pisi 10 za dawa ukiwa mbali, ukiwa Marekani, alafu tutakuwa tunakusomea inshallah kwa online kama simu namna kama hii, tutakuwa nakusomea ukiwa umepiga WhatsApp call. Sisi tupo ndani ya masaa 24. Hatuna likizo siku yoyote kwetu. Zingatia zile dalili zile ili upate kunufaika na dawa ambazo tumekuandalia. Kuna dawa inaitwa Riha Tayyiba, ni mpya. Kama una matatizo ya wale majini mahaba ashiqun, basi dawa hii ni mujarabu, itakusaidia upate pamoja na visomo. Lakini kama nyumba yako ina matatizo usiku, wachawi, biashara, mikosi, kuna dawa muhimu inaitwa Wikayatu Jin, hii itakuwa kinga yako kubwa sana. Lakini kama mwili wako hauishi kurogwa, wewe unaonewa mtaani na watoto wako, chukua dawa inaitwa Rjum Kaini Mis'ar kwa ajili ya kinga ya mwili wako. Lakini pia kama una husda, mikosi, chukua dawa hii inaitwa Sihiria Ashiqiyu Bukhur kwa ajili ya kusafisha mwili wako, alafu uende angalau na wewe uonekane, uwe na kismati kidogo, nyota ing'are ng'are. Lakini kama una hasira, una shetani anaitwa Anaka amekukalia hapa, paniki, kitu kidogo tu unaomba talaka, unatoa talaka, unapigana, upate dawa hii ya kufukiza kwenye makaa ya moto, utatapika sihiri yote biidhnillah. Dawa inaitwa Ibtalu Sihr. Lakini pia kama una tatizo la kuporomosha mimba, lakini una tatizo hedhi hazikomi au hazipatikani, kuna dawa inaitwa Sihiria Shiqiyu Powder, ni mujarabu kabisa. Lakini pia kama huna hisia ya tendo la ndoa kwa sababu ya maibilisi, uwe mwanamke au mwanaume, kuna vidonge vinaitwa Mukhallatun, hili ni jibu kabisa. Lakini pia kama una vitu vinavyotambaa mwilini alafu unasikia kuitwa sauti, basi utumie dawa inaitwa Barkal Haj, na hii ni dawa ya asali, ni njema kabisa. Lakini pia kama una mashaka yoyote ya majini, mtoto anaweseka usiku, ndoto mbaya, mafuta yaliyoandaliwa haya ni mujarrab sihiriyu wa ashiqiyu masaji, ambayo haya yamepata ruqya ndefu kuliko hii nilokusomeni. Kiboko ni dawa ya mwisho inaitwa Dhihabu Rijza Shaitan, uchawi mweusi, ndo maana ipo kwenye chupa nyeusi. Ni vidonge 10 ambavyo dozi yake mwezi mzima. Ukinywa dawa moja, ngozi inatetemeka, inacheza, unapumua kwa spidi, unatoka na jasho, waweza ukatapika, ukaendesha, namna kama hiyo. Lakini lazima upate feedback ukiitumia ndani ya dakika 5, tena 5 ni nyingi, utaona inafanya kazi na itakuacha ukiwa huru na itawanyanyasa maibilisi. Tunamwomba Allah atuhifadhi sisi pamoja na wewe mtizamaji. Sisi tuko Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Karibuni sana, yaliyomo yamo. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.